Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole baada ya Chui kununua Lamborghini.
Yep.
Yo, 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 listen, this is Rayvanny V, VANNY Boy, listen. Come see, come see, come see. This is LAMBORGHINI Urus. So this is the kind of life that I'm living when I'm in Joburg, man. Don't play around, follow me. This is next level shit. This is next level shit, bro. This is next level shit. Thanks, boss. Thank you. This is next level shit. Don't play around. Thank you, bro. Just one piece in Africa. You feel me? There's just three in the whole world, bro.
Okay.
Juma Lokole bwana ameona asibaki nyuma, ne aje atoe neno lake bwana kwa Rayvanny V VANNY Boy.
Yep. Kama pongezi.
Watu wanaulizana Juma Lokole gari yake mbona apewi aliyoahidiwa?
Haionekani. Kwamba haionekani iko wapi?
Inaonekana iko wapi?
Mbona tukuoni? Lakini pia Juma Lokole aga na kigali chake kile.
Nali Crown. Anasema yeye new model.
Mbona na yenyewe mbona na yenyewe pia waga haionekani? Mbona waulizi mbona tuioni? Huwa sawa mara moja moja nakuta pia ile gari ameshachukua.
Lakini unajua nini? Licha ya kusema kwamba Juma Lokole mbona agaonekani sana kwenye gari, lakini ile gari angepewa lazima angetuonesha na angekuja kushukuru Instagram
Angaisha kama ameshapewa. Au Mondi kama msitu alivyosema mwanzo.
Kwa sababu kama alipewa wazi,
Itangaziwa wazi.
kama aliahidiwa wazi, maana yake hata kupewa atapewa hadharani pia.
Yeah.
Si ni kama Isa Azam. Isa Azam yeye alitaka Crown, amepewa chapu.
Okay.
Huyu yeye anataka Prado. Eti anasema eti bwana unacheza na Prado nini? Mimi nataka Prado. Kwa sababu aliulizwa Juma Lokole umeahidiwa, aliulizwa na moja kati ya media hapa Bongo kwamba Juma Lokole uliahidiwa gari ya juu, unataka gari ipi kati ya hizi tatu?
Okay.
Akatajua Prado,
Hali
Harrier au na nini, na ilikuwa ni Prado, Harrier, sijui na gari gani.
Cool girl. Vanguard.
Alisema gari gani pale, sijui gari gani bwana. Akasema cheza na Prado nini wewe?
Kwa anataka Prado. Kwa anataka vitu vikubwa.
Kumbe Juma Lokole anataka Prado. Anataka vitu vikubwa.
Kwa hiyo enda alipopeleka proposal yake kwamba sasa gari kubwa ya juu ni Prado. Boss akasema acha niende South kwanza. Kwa Prado ndio. Okay, Prado nenda South kwanza. Tarudi tutaongea. Kwa maana yake boss akasema ngoja nikamalizia albamu yangu nikirudi tutakamilisha mchongo.
Sasa Juma Lokole bwana, baada ya kuona kwamba Rayvanny yeye kanunua gari yake, Juma Lokole amekuja kuposti hapo video ambayo inamuonesha Rayvanny akijimwamba fai na kusema nimenunua gari na nini na vitu kama vile.
Yep.
Juma Lokole alafu akaja akaandika kwamba Chui kakamata ndinga mpya kudadek.
Nitakubali mtaa. Mwenje anashuka na jeti, huyu hapa anashuka na nini Lamborghini. Da.
Sasa kwamba kakodi mtasema kakamata. Kwa sasa kwamba mwadanganya kina Diva sio sisi. Anasema tunajua Chui hana kwamba ana Land Cruiser nyeusi tena ana gari hilo tu moja. Plate number ni DNL. Anasema hayo ya Lamborghini mjidanganye wenyewe.
Sasa je, kama kanunua hiyo kanunua mpya
Kwamba tunajua Chui ana Land Cruiser tu nyeusi hiyo hiyo moja.
nyeusi. Hana gari nyingine.
Hana gari nyingine.
Yes, ndo akasema kachukua juice kati hapo. Yes, siku Lidome alimuuliza kwamba asema umechukua bonge la ndinga Prado nyeusi vipi, unasema sitaki kuongelea. Kwa maana yake kipindi chote alikuwa hana ndinga.
Alikuwa anatembea kwa miguu.
Boda boda kama nani Baba Levo aliwaambia kina Mjerumani. Hata
Sasa kwamba unaweza kwamba unaweza anza kununua gari kama una kodi umepagawa wewe. Sijui ana maana gani. Huyu mwingine akaja akamwambia kwamba bro, mimi ni shabiki wa Chui ila hapo tumepigwa. Hiyo kakodi.
Na analipia kodi. Bila kakodi na analipia.
Kwamba anailipia kwa muda.
Analipia kodi.
Na hapo kaiweka chui lazima ilipie.
Anasema amekodi azurure nayo tu chap chap alafu airudishe.
Arudishe inapotakiwa kuwa.
Hivi kwani kuna wasanii ambao wana kodi eh?
Waga hizo issue waga zipo kwa wasanii au mastaa tu, mtu ana kodi kabisa kwamba leo shilingi ngapi kana kuchukua gari kana wiki nzima, sema wiki nzima ni hela kadhaa, hii hapa fungu labda milioni 5 hii hapa.
Anakuja anazurura nayo kwenye Instagram anavuruga.
Kila siku ya kitu kipya sasa hivi, afu unakuwa fujo kila mtaa ambao unajua kuna watu wengi.
Hapo inakuja inazima.
Kila sehemu ambapo unajua kuna washikaji zake anakuwa anaenda shuka tu afunga mlango, sema uniaje mwanangu, da nimechukua mwanangu kitu hiki mwanangu. Afu kumbe ongea sema mwanangu, da bonga toa mwanangu, twende ingieni mwanangu, ingieni.
Hongera sana mwanangu ya.
Anapigisha misele nini huko.
Anasema tunajitahidi tahidi kidogo tunajua.
Mdogo mdogo, unajua Mungu tu hapo tunagawana riziki yani mdogo mdogo tu Mungu akisaidia nini tunafanikisha mchongo kama hizi. Unajua ni kujibana tu, nimejiba kumbe mwisho anahesabu zibaki
Ati kuchimba.
siku kama 4.
Kumbe unajibana kukodi.
Zibaki kama siku 4 tu arudishe, anasema nawaza sana. Vipi ile gari vipi mwanangu? Atakwambia mwanangu garage mwanangu. Miaka yote iko garage. Lilioza pipe.
Mafuta mwanangu ya.
Sasa mwanangu ilioza nasikia tenki ikatoboka sasa natakiwa garage siku zote ndugu yangu. Kwa hiyo ndio hivyo wasanii wa sometimes wanafanyaga mambo. Kwa hiyo enda chui kachukua kwa sababu sio mtu wa mashofu huyu mwamba.
Huyu anasema kwamba naungana na wewe kabisa. Yaani hapo tumepigwa. Kwa sababu kwamba bro, katika watu wanaojielewa na mashabiki wa kweli, kwamba katika watu wanaojielewa na mashabiki wa kweli nini? Nini wewe safi sana.
Ni wewe ni.
Anasema kwamba katika watu wanaojielewa na mashabiki wa kweli. Okay, kumbe hii ni wewe. Sasa kwamba andika nini wewe. Anasema kwamba ni wewe safi sana, una akili nyingi. Anasema watudanganye na mengine, hizi LAMBORGHINI waachie wengine. Anasema hii ni sawasawa, umetishia mtu mzima simba wa kuchora vitu vyenye kwamba vitu vingine tu, kwamba tuoneeni huruma basi jamani. Kwamba hiyo ni sawasawa na umemtishia mtu simba wa kuchora.
Unamtishia mtu mzima kwenye gazeti kwamba atakuuma huyu Hapo kwenye gazeti.
Unaambia hapo mtu mzima.
Alafu mtu mzima akamwambia nitakupiga mabanzi wewe. Kwa maana yake wamemkataa Lavala na Rayvanny kununua hiyo ndinga.
Huyu hapo mwingine akasema kwamba kama kweli si tutaona bongo, si kwamba si swala la muda tu, kwamba kama kweli si tutaiona bongo, si swala la muda tu. Anasema kwamba maki hata Simba alishawahi kutupostia hivyo hivyo, lakini tunaonana kila siku tunaonana na V8 kila siku na Prado zile zile tu.
Mandinga yale yale.
Mandinga yale yale.
Lakini ile gari ya Mondi ni hatari ile. Ile ina pesa ile.
Wasanii ya bwana kwa kudanganya danganya. Angawa jambo.
Wako vizuri sana. Wako vizuri.
Diva anasema kwamba Diamond aliendaka akaitisha press conference alafu akawadanganya waandishi wa habari pamoja na Watanzania wote kwamba eti mimi nilikuwaga nampigia simu kumuomba kazi.
Na Diva.
Diva analalamika kwamba Diamond akitoka South Africa anatakiwa aje aniombe msamaha kwa sababu mimi azidi nimeamua kujitolea kwake, nitamshabikia hadi kufa, lakini anatakiwa niombe msamaha.
Okay.
Haiwezekani mtu aitishe waandishi wa habari hapa aongope. Kumbe ikajua, kumbe wasanii wanadanganya pia.
Ambia kwamba sasa kwamba kumbe tunaishi nao tu hivi hivi. Nataka na simu na kiwanja, nataka nijenge arena moja hatari sana, kumbe wanatupiga fix tu yani. Sometimes wana kuongopa kupo. Sio asilimia zote wanaweza kuwa wanaongea ukweli.
Hivi nani zile nyumba za Harmonize bado zipo?
Zaje HQ Village, HK Village zile ambayo
HK
Baba anasema hana nyumba.
Harmonize.
Hana nyumba, alikuwa na nyumba mbili zile aliziuza kipindi kile ameterminate mkataba kutoka kwa Mondi. Kwa akameuza ng'ombe zake, nyumba zake zote na baadhi ya pesa tena akaongeza ongezea ndo akawa amewalipa. Kwa hiyo Sojo alikuwa anamwambia kwamba Diamond hana nyumba. Afu mnasema kwamba akanunua jeti. Akamwambia je, akamuuliza je, Harmonize ana nyumba? Akasema alikuwa nazo nyumba mbili aliziuza akamlipa, kwa sasa hivi hana nyumba mwamba. Kwa mpaka sasa hivi mwamba.
Kwa zile kumbe zilikuwa tunadanganywa.
Yale kama ndo kagua yale. Labda kwa ni mananili ni manyumba ya CRDB.
Okay.
Ameenda kukagua si balozi yule. Twende huko.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.